Tupo katika msimu mpya wa sikukuu kutoka hapa StarTimes na anazungumza na meneja maudhui Zamaradi. Zamaradi, hebu niambie katika msimu huu wa sikukuu tutegemee nini kutoka StarTimes na nini hasa mmedhamiria na kufanya uzinduzi huu?
Asante. Kama ulivyosema, Zamaradi Nzowa, meneja maudhui. Kwa msimu huu wa sikukuu, kikubwa ambacho tumeweka ofa, kwa sababu kwa upande wa content zimeshiba, ziko vizuri, na kuna maudhui ambayo yanaendelea kama tamthilia ya Waris iko bado inaendelea kwenye episode after episode, lakini program za watoto, ligi za mpira pamoja na Bongo Star Search hizo tayari zilishaanza, zinaendelea. Tunatarajia hizo zitatupeleka mpaka baadhi ya programu zitaisha mwakani. Lakini tulichokifanya kwa ajili ya sikukuu ya Christmas ama msimu mzima wa sikukuu pamoja na mwaka mpya, tumeweka ofa kwa maana ya kwamba unaponunua kifurushi kimoja unaongezewa kifurushi kingine cha juu yake. Kwa hiyo ina maana unakuwa na mwezi mmoja extra ya mbele, ndio ofa kubwa ambayo tumeiweka. Lakini pia hata bei yetu ya vingamuzi tumeishusha, kama unavyoona kwenye matangazo ni shilingi 79,000. Kwa hiyo hiyo ndio ofa kubwa ambayo tumeweka ili wateja waendelee kuenjoy program ambazo zipo zinaendelea na wengi ambazo wanafurahia kuziona.
Yeah.
Cha kwanza, kama unaona Waris tumeidabu kwa Kiswahili. Katuni ya watoto za Kiswahili tunazo 11 mpaka saa 12 ya jioni. Tuna Bongo Star Search kwa lugha ya Kiswahili. Tuna channel inaitwa ST Swahili. Ile iko specific kwa ajili ya program ambazo zina lugha ya Kiswahili.